Na niombe chonde chonde, wanasiasa, madiwani, wabunge, tusijiingize kwenye hili. Tukijiingiza kwenye hili swala, tunaweza tukawa sisi ndiyo chanzo cha kuharibika kwa ushirika wetu. Tujiingize kwa kushauri, tusijiingize kwa kugawana watu.
Sheria za ushirika Byakanwa kusita kuelezea ambazo zinataka vyama vya ushirika kuwa kitu kimoja na chenye nguvu na sio mgawanyiko.
Ukisoma kifungu cha 60 na 96 cha sheria ya ushirika ya mwaka 2013 kinaleta dhana ya kuifikiria MAMCU na TANECU kuwa mnaungana na kutengeneza ushirika ulio imara zaidi.
Baadhi ya wakulima ambao ni wanachama wa ushirika huo unaunganisha wilaya mbili TANECU hawakusita kuonyesha mtazamo yao kwa mkuu huyo.
Kwa nini tusikae pamoja tukaangalia waraka unasemaje? Kuvunja TANECU ni jambo la msingi, lakini je, tuangalie sababu kubwa inayopelekea kuvunja TANECU ni nini?
Hatujapata changamoto zozote zile ambazo zinatupelekea sisi tuone kwamba sasa TANECU imefikia hatua kuivunja.
Katika siku za hivi karibuni, naibu waziri wa Wizara ya Kilimo Dr. Mary Mwanjelwa ameagiza kukigawa chama kikuu hicho cha ushirika cha Tandahimba na Newala kwa madai ya baadhi ya viongozi wa chama hicho kuhusika na ubadhirifu. Mohamed Mwaya, Azam News, Mtwara.